Nimekuja katika ofisi za CCM wilaya Tarime kuchukua fomu ya kutetea nafasi yangu ya ubunge ambayo nimeitumikia watu wa Tarime kwa miaka 5 toka 2020 hadi 25, na kazi iliyofanyika ni nzuri, ambapo nimeona ni vema tena nikaja nikachukua na fomu kwa ajili ya kutetea nafasi hii ya ubunge. Wakati tunaomba kura 2020 kuna mambo ambayo tuliahidi kutekeleza katika kipindi hicho, na katika kipindi cha 2020 hadi 25 tumetekeleza ahadi kwa 90%, kwa sababu mambo mengi ambayo tulikuwa ni changamoto katika mji wetu wa Tarime yametekelezeka kwa kiwango kikubwa. Bado yapo machache ambayo hajakamilika mpaka sasa, na ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuanzia pale tulipoishia ili tuweze kuyakamilisha. Leo nimekuja kuchukua fomu kwa kutumia baiskeli, na kwanza kabisa ninatambua mchango wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mchango ambao amefanya kuhakikisha kwamba mji wetu unapiga hatua kubwa. Na mimi nimetumia baiskeli ku reflect maisha halisi ya Watanzania, lakini vile vile nimetumia baiskeli ili wakati napita mtaani, mimi hayo ndio maisha ambayo nimekulia. Kwa hivyo napokuja hapa, maana yake nimekuja nikireflect maisha halisi ambayo si watu wa Tarime tunaishi, lakini pia kumsupport rais wetu kwa namna ambavyo pia amesaidia kazi kubwa katika mji wetu wa Tarime, ikiwemo hata wale wa level ya chini, mabalozi. Sina shaka na kushinda au kushindwa. Mimi hii ni mara ya tatu sasa naenda kugombea. Nimegombea 2015 ambapo kura hazikutosha, na nilikuwa tayari niliendelea kushirikiana na watu wa Tarime kwa 2015 mpaka 20, na walipoona nimefanya hivyo wakanipa support ya kunipeleka bungeni 2020. Kwa hivyo hata sasa naamini kabisa kwamba watu wa Tarime wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi na wana imani kubwa sana na Michael Kembaki mkokoti wao, naamini kwamba watanipa nafasi nyingine.